Ebana, kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa msanii Nezo B ambaye siku ya leo mchana wa leo saa 6 mauti yalimfika kwa kuchomwa kisu na mpangaji mwenzake, na tumeweza kuongea na majirani pamoja na marafiki wake wa karibu, producer wake pia ambaye anajulikana kama Fati, lakini pia wasanii wenzake ambao walikuwa kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Tukio nzima utaweza kulipata kwenye chaneli yetu ya Kiswahili cha msingi tu. Karibu, usiache pia kusubscribe kwa habari zingine mbalimbali. Karibu sana. Habari za leo?
Salamu za kwako.
Nzuri, poleni sana.
Asante, poleni na nyie.
Asante bana. Jirani yenu Nezo B hapa ambaye pia sisi tunamfahamu kama msanii wa Bongo Flava, mchana wa leo ameweza kuchomwa kisu. Ili tukio lilikuwaje?
Tukio lilitokea baada ya majibizano ya umeme.
Ni ilikuwaje? Yani nani alikuwa anadai hela umeme?
Mpangaji mwenzetu wa kike.
Aha, kwa hiyo mpangaji ndiye alikuwa anadai hela umeme.
Eh.
Kwa hiyo yeye alienda kumdai hela umeme.
Walikuwa wanajibizana tu kwamba hela ya umeme, akamwambia nitakulipa, nitalipa. Naenda na watoka narudi nitalipa. Basi ndio wakawa wanajibizana. Baadaye wakawa katika majibizano yao hapo ndio katokea hilo la kumchoma mwenzake kisu.
Ilikuwa kuwaje mpaka akaenda kunyanyua kisu?
Walikuwa wanajibizana tu majibizano yao kwamba ni huyu kaka alikuwa anamwambia nakuheshimu, baadaye huyo dada akamwambia nakuheshimu hata mimi lakini naomba hela ya umeme. Basi akawa anamwambia kwani si nimeshakwambia mimi nitalipa hela ya umeme, kwani mimi ni mtoto? Sinajua kwamba nadaiwa. Basi akamwambia nipe hela ya umeme, akamwambia nakuheshimu sana. Baadaye akamwambia usinifuatilie. Kaka akawa anajibu usinifuatilie, kwa hiyo unanifuatafuata. Baada ya muda yule dada akawa anamwambia nakufuatafuata na nini? Akamwambia, kaka akawa anajibu usinifuatilie, nimekwambia usinifuatilie. Akamwambia nakufuatafuata kwani wewe ni pesa, ni dhahabu kwamba utamegwa? Kwani wewe ni pesa kwamba utamegwa? Mimi hapa nimeshakwambia nipe hela umeme, au una lingine? Kama una lingine sema. Au una kinyongo cha kwanza kipindi kile una kinyongo nacho? Huyo kaka kauli yake akamwambia mdomo wako utakuponza. Basi baada ya kumwambia mdomo utakuponza, yule dada akawa amepiga kelele. Hivyo tulivyotoka hapa hivi, tuwaambie kwamba msifanyeje, msigombane. Ndio tukakuta kaka ameshachomwa kisu. Anamenyanyua shati lake hivi akawa anasema anasikia kizunguzungu. Akapiga hatua ya kwanza, ya pili, akadondoka kwenye nani? Kwenye toyo yake ilikuwa imesimama hapo pembeni. Akadondokea toyo, tukambeba na huyu jirani yangu hapa, tukamweka barazani, tukaenda kuita watu walivyokuja. Tulivyotoka hivi tumerudi, toyo iko chini, yeye amelala hapo barazani. Watu walivyokuja wakambeba ili wampeleke hospitalini, kumbe wakawa wameenda kumweka kule nje. Tulikuwa tunahangaika huko sana, nikamwambia mwenzangu tunyanyue toyo yake tuweke hapo pembeni. Tukanyanyua tu tukaweka pembeni. Balozi akaja akamuuliza yule dada, nani kumetokea nini? Yule dada akajibu ni mimi ndo nimemchoma kisu, lakini kwa bahati mbaya. Kisu kiko wapi? Dada akaingia ndani akatoa kisu. Akamwambia na balozi tuondoke.
Walikuwa umeniambia hapo kama vile walikuwa na kinyongo. Hiyo ilikuwaje?
Yaani nahisi kama labda ni watu ambao labda wapo kwenye mahusiano. Maana hivyo yule dada kwa ile kauli aliyosema kwamba una kinyongo cha kwanza, kinyongo cha kipindi kile bado unacho. Hakijaisha, yule dada yule kaka akamjibu mdomo wako utakuponza. Kwa hiyo ina maana kama vile kuna kitu kinachoendelea.
Lakini wanavyosema kama vile yule dada alikuwa na mtu anaishi naye, mpenzi wake.
Ana mume na mtoto. Ana mume na mtoto.
Walikuwa wanaishi pale?
Ndio.
Kwa hiyo huenda pia alikuwa na mahusiano na Nezo B.
Kwa maelezo ya watu baada ya tukio kutokea, kila mtu anaongea la kwake. Inaonekana kwamba alikuwa na mahusiano hapo mwanzoni kabla.
Ilichukua muda gani kuchomwa kisu mpaka kudondoka chini na kufariki?
Ni kama lisaa. Maana majibizano sio ya muda mrefu. Ila mpaka kwenda kumpeleka pale nje hospitali watu kila mtu ana haha kwamba ukimpeleka hospitalini lazima uwe na PhD, yani kila mtu anaongea la kwake. Sasa kaka nahisi kama angewaisha hospitalini, Mungu angesaidia angepata wepesi, lakini sasa alivyokuwa amelala pale chini, damu zinazidi kumtoka, na alivyokuwa analala yamkini damu zilidondokea ndani, ndio maana mauti yakaja kwa haraka.
Hivi alichomwa kisu sehemu gani?
Hapo kwenye moyo.
Kwenye moyo. Kwa damu zilivuja sana.
Tumezifukia pale. Damu zilikuwa nyingi.
Tumeona pale kama mmefukia fukia hivi.
Damu zilikuwa nyingi.
Wanafamilia walivyokuja wanasemaje?
Wamekuja tu wakahojiwa na waandishi wengine na Polisi walifika hapa wakaangalia eneo la tukio, basi wakaandika maelezo yao wanayojua, wakaondoka, lakini mtuhumiwa ameshapelekwa polisi.
Mume wake alikuwepo?
Mume alikuja akapaniki, alimkuta mwenzake amelala chini, akamwangalia, akalia sana. Baada ya kushikwa na wanaume wenzake pale kubembelezwa, akawa amepaniki, kwa hiyo aliondoka, hatukujua ameelekea wapi.
Lakini nyinyi mlivyokuwa mnaishi na Nezo B hapa, ni mtu ambaye ni mgomvi mgomvi?
Hapana, hana shida. Yule ukikutana naye asubuhi, shem vipi, safi, mzima mzima, kila mtu na mishi zake.
Aisee, poleni sana.
Asante, poleni na nyie.
Asante. Basi Kiswahili TV tutawatembelea hapa kwa habari zingine mbalimbali na utaratibu wa mazishi utakavyokuwa.
Sawa, hakuna shida kabisa.
Kumbushe majina yako.
Mimi naitwa Angel Ismail Ibrahim, ni mzaliwa wa Tanga hapa. Mimi ni mgeni na nimehamia kwanza tarehe 30 hapa. Kwa hiyo sina wenyeji sana wa hapa, lakini Nezo B ni jirani ambaye hata mimi nilivyoolewa hapa, maana mimi nimeolewa. Alikuja hapa ndani akawa anampongeza rafiki yake. Godi, asante kwa kuoa. Nashukuru shemu umekuja. Kuwa makini, fuata maisha yako na mume wako. Tukapika chakula tukala, maisha yakaenda hivyo.
Aisee, poleni sana.
Tu. Na bado tulikuwa tukikutana huku nje, shemu kwema kwema, maana anamkaga zake anafanya zake usafi, anafua, anaanika. Tukutana hapo, shemu kwema kwema. Basi maisha yanaenda.
Tunashukuru sana.
Asante kaka.
Poleni sana. E bana, ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tuko eneo ambalo msanii Nezo B mchana wa leo alikutana na tukio la kuchomwa kisu na mpangaji mwenzake. Majirani pamoja na wapangaji wenzao wameongea kama ulivyoona. Endelea kukaa na Kiswahili TV kwa habari zingine mbalimbali. Karibu sana habari na burudani, hapa ndipo pahala pake.